Ukizungumzia wasanii bora na wasanii nguli wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, basi hutoacha kuwataja wasanii hawa wakubwa watatu kutoka jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Tunaenda kumsahau kumtaja Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB. Sasa siku ya leo kuna habari nzito kwelikweli imetufikia hapa studio, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba kuna takwimu mpya kabisa, na hizi ni takwimu ambazo zimefanyia uchunguzi wa kina na walili wetu wa channel hii ya East Vines, mradi kupata habari kamili na habari ambayo iko very very assured kutoka kwenye makala tofauti tofauti za Up Bongo. Sasa siku ya leo tunakuangalia msanii gani amekuwa bora ndani ya mwaka huu, na pia vile vile tutagusia ni nyimbo gani imekuwa bora ndani ya mwaka huu 2021. Tukianza na upande ule wa wasanii bora katika mwaka huu, tutaanzia chini tutaenda juu. Tutaanzia namba 10, namba 8, namba 9 mpaka namba 1. Pia vile vile hata nyimbo, upande wa nyimbo gani imekuwa bora tutaangalia hivyo hivyo. Tutaanza namba chini kabisa, alafu tutaelekea juu. Tutaanza namba 7, tutaanza namba 6, namba 5 mpaka namba 1. Sasa tukianza upande ule wa Tanzania Top Artist, tutaanza namba chini kabisa na tutataja wasanii 7 tu na tutataja ngoma 7 tu kutoka katika hizi takwimu. Nikwambie upande ule wa Tanzania Top Artist, namba 7 ameshika Marioo kutoka pale Dar es Salaam Tanzania. Huyu ni single artist ambaye ana lebo kabisa, na pia vile vile namba 6 ameshika Lava Lava kutoka lebo ile ya WCB, na pia vile vile namba 5 ameshika mtu mzima Alikiba kutoka lebo ile ya Kings Music. Namba 4 ameshika Mbosso kutoka lebo ile ya WCB chini ya mkurugenzi wao Diamondplatnumz. Namba 3 ameshika Rayvanny pia vile vile kutoka pale lebo ile ya WCB na mwenye record label yake ya NLM, nazungumzia Next Level Music. Namba 2 ameshika mtu mzima mkurugenzi mzima wa lebo ya WCB, namzungumzia mtu mzima hapa Diamondplatnumz. Lakini namba 1 ameshika nguli wa muziki wa Bongo Flava, na huu sio mwingine basi ni Harmonize Rajabu Abdulkadir Tembo kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Unahakikisha apigiwe makofi kidogo kwa sababu amefanya kazi kubwa kweli kweli katika mwaka huu 2021. Bwana, hao ni wasanii 7 ambao wamefanya vizuri kweli kweli ndani ya mwaka huu. Tunaona kabisa wazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba 1, namba 2 ameshika Diamondplatnumz, namba 3 ameshika Rayvanny, namba 4 ameshika Mbosso, namba 5 ameshika Alikiba, namba 6 ameshika Lava Lava na namba 7 ameshika Marioo. Hao ndio wasanii bora na wasanii 7 ambao wapo katika top ile ya Watanzania ama lebo ama wanamuziki bora ndani ya mwaka huu 2021. Na pia vile tutagusia nyimbo gani ambazo zimekuwa bora kweli kweli ndani ya mwaka huu 2021. Tutaanza namba ya chini kabisa, namba 7, tunaenda mpaka namba 1. Namba 7, nyimbo bora hizi nataja. Namba 7 imeshika Mtaje, ile nyimbo ambayo iliimbwa na msanii yule Harmonize. Lakini namba 6 imeshika ile nyimbo Ainogi ambayo ameimba Abdukiba na kaka yake Alikiba. Lakini namba 5 ameshika nyimbo ile ya Wish, ile nyimbo ya Kusa. Lakini namba 5 imeshika Bia Tamu bwana, ile ya Marioo ambayo ameshirikisha Aba. Lakini namba 3 ameshika Mama Tetema, hii ni nyimbo ile ambayo ni remix ya Rayvanny ambayo alimshirikisha Maluma. Lakini namba 2 ni mtu mzima hapa Mbosso na nyimbo yake ile For Your Love. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba For Your Love imeshika namba 2, lakini namba 1 imeshika Outside ya mtu mzima Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba katika upande ule wa wasanii bora ndani ya mwaka huu Harmonize ameshika namba 1, lakini katika nyimbo ambayo bora ndani ya mwaka huu basi nyimbo ile ya Outside ya Harmonize imeshika namba 1. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu pote amekimbiza Harmonize katika wasanii bora na katika nyimbo bora basi imetoka upande ule wa Konde Gang. Inaonyesha wazi kabisa kwamba msanii huyu Harmonize amejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha muziki wa Bongo Flava. Ndio maana hata chati hizi zinaonyesha wazi kabisa kwamba yeye ndiye msanii bora wa mwaka huu na ndiye mtoaji nyimbo bora ndani ya mwaka huu 2021. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba katika wanamuziki bora katika mwaka huu lebo ambayo imetoa wasanii wengi ni lebo hili ya WCB. Tuna wazi kabisa kwamba ametoa watu takribani wa 4 katika lebo hiyo ya WCB. Nazungumzia katika upande ule wa wasanii bora ndani ya mwaka huu. Tuna wazi kabisa Diamondplatnumz ameshika namba 2, namba 3 ameshika Rayvanny, namba 4 ameshika Mbosso na namba 6 ameshika Lava Lava. Hivyo ni wasanii wa 4 ambao wamekuwa bora kwelikweli ndani ya mwaka huu. Lakini tukumbuke tu kwamba hizi ni takwimu ambazo ni kwa upande wa kiume.
Lakini kwa upande wa nyimbo, nyimbo yote ambayo inaweza kuingia katika top hizi na ambayo inaweza kuingia katika linki hizi za nyimbo bora ndani ya mwaka huu. Lakini kwa upande wa wasanii, huu ni upande wa wasanii wa kiume tu na sio general kwa upande wa watu wote ama kwa ajili ya wasanii wote ndani ya mwaka huu. Nitakuletea update nyingine ikionyesha wazi kabisa ni nani amekuwa bora ndani ya wasanii wote wa kike na wa kiume ndani ya mwaka huu 2021. Tuangalie ni nani amekuwa bora kupitia peji hiyo ya utoaji wasanii na linki zao. Bwana, hii ni habari ambayo imefanya uchunguzi wa kina, ndio maana imefika kwako katika masikio yako na kupitia katika channel hii pendwa ya East Vanis. Ndio maana walili wetu wametenda kuchunguza habari hii kwa 100% na kuwa assured kabisa, ndio maana inafika kwako. Bwana, ukiangalia kwa makini hapo utagundua kwamba siku hii ya leo Harmonize yuko kule nchini Dubai ama katika jiji lile la Dubai, nazungumzia katika lile taifa la Emirates ama United States of Arabs. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize. Siku ya leo amekuwa na timu yake nzima ya Konde Gang wakiwa katika mitaa ile ama katika jiji lile la Dubai kwa kufanya show yao ile ya One Music Festival chini ya Okoe katika jiji lile la Dubai. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kweli kweli katika mziki wake huu wa Bongo Flava na katika timu yake nzima ya Konde Gang. Nikukumbushe tu kwamba siku ile ya juzi, siku ya tarehe 23, tunawazi kabisa kwamba kulikuwa na tamasha lile la maadhimisho ya wiki Nenda kwa Usalama ambalo lilifanyika pale katika jiji lile la Arusha katika uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid. Tunaona wazi kabisa hata mama rais wetu Samia Suluhu aliweka wazi na kusema kwamba Jeshi ni mtu mbaya kwelikweli katika tasnia hii ya muziki na burudani, na Jeshi ni mtu ambaye anafaa kuwakilisha muziki wetu katika level za kimataifa kuhusu swala hili la muziki na burudani katika nchi ya Tanzania. Bwana, huyo ni Mama Samia Suluhu Hassani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ameweka wazi na kusema kwamba Jeshi ni mtu hatari na Jeshi ni mtu ambaye anastahili kupata pongezi ndani ya mwaka huu, na ni ndiye anastahili kuitwa tembo kwa sababu kifo chake ni kikubwa na mziki wake unaofanya basi umekuwa ukienda viral na umekuwa ukienda mbali na watu wengi wamekuwa wakipenda mziki ambao unafanya Harmonize. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli na mambo yamekuwa ni moto kwelikweli kwa upande ule wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni wake mzuri na umekuwa ni mwaka wa neema kwa upande wake yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Nikwambie tu kwamba siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 12 Harmonize ataelekea katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia Afrika Mashariki, kwa ajili ya tamasha lake lile la Mseto Festival katika kitongoji kile cha Kakamega, na atatembea vitongoji 10 ndani ya nchi ile ya Kenya, nazungumzia Afrika Mashariki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Mwaka huu tumeona wazi kabisa kwamba Harmonize ndio amekuwa topo na nyimbo yake imekuwa topo katika wasanii bora ndani ya mwaka huu na ni katika nyimbo bora ndani ya mwaka huu. Dondosha comment yako tuambie, je, unaonaje hizi takwimu ambazo zimeletewa, zimetoka hapa muda sio mrefu, ziko sahihi ama haziko sahihi? Na kama ziko sahihi unatuambiaje, je, zimechanganywa wapi ama wapi umekosea watoaji wa takwimu wa hizi habari za wasanii? Na pia nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa updates zaidi katika channel pendwa ya East Vines. Bwana, mimi langu jina naitwa Lichapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.